Leo tarehe 22 mwezi wa 9 2021, sawa na mwezi 14 mwezi wa mfungo 5 mwaka 1443 kwa mwaka wa kalenda ya Kiislamu. Tumewaita hapa ndugu waandishi wa habari ili kuzungumza pamoja nanyi, sauti yetu iwafike Waislamu wa mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla, lakini pia sauti yetu iwafike Watanzania wote wajue nini ambacho BAKWATA mkoa wa Pwani tunakifanya. Sauti yetu ya leo itakuwa imebebwa na sauti isemayo BAKWATA Pwani tumetiania ya mabadiliko. BAKWATA Pwani tumetiania ya mabadiliko. Ndugu zangu wanahabari, kupitia vyombo vyenu pendwa vya TV, radio, mitandao ya kijamii na magazeti, habari za asubuhi. Mimi Sheikh Hamis Abasi Mtupa, Sheikh wa mkoa wa Pwani, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Pwani, nachukua nafasi hii tukufu na adhimu leo siku ya Jumatano tarehe 22 mwezi wa 9 2021 kutoa mikakati ya kimaendeleo ndani ya mkoa wetu wa Pwani yenye sauti isemayo BAKWATA Pwani tumetiania ya mabadiliko. Ndugu waandishi wa habari, BAKWATA mkoa wa Pwani baada ya tafakuri ya kina na kujitathmini na kujipima kwa muda mrefu, mkoa tumepata majibu ya tafakuri hiyo na kuamua kwa dhati kuwashirikisha waumini, Waislamu, wadau wote wa mkoa wa Pwani kwa hali zao zinazopishana tofauti tofauti, kama tunavyofahamu kwamba wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi, Mwenyezi Mungu ametofautisha vipato kati yetu. Huyu ana kipato cha chini, huyu ana kipato cha kati, huyu ana kipato cha juu. Hawa wote BAKWATA mkoa wa Pwani, katika sauti hii ya mabadiliko hatuhitaji kumwacha hata mmoja, hata ile nguvu kazi ya yule ambaye hana cha kutoa, basi tunahitaji ile nguvu kazi yake iweze kutufikisha katika hii nia na dhamira yetu ya mabadiliko. Hivyo leo kupitia hadhara hii tukufu, napenda kuutaarifu umma mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni uzinduzi wa mpango mkakati kabambe wa miaka 5 wa shilingi bilioni 43. Jambo la kwanza ambalo napenda kuwajuza waandishi wa habari na sauti yenu iwafikie Waislamu wa mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla na wananchi na wadau mbalimbali, kwamba BAKWATA tumekusudia kuandaa na kuupitia na kuuzindua Kama taarifa itakavyojieleza, mpango mkakati wetu kabambe mkubwa wa miaka 5, mpango ambao unagharimu shilingi bilioni 43. Mpango huu tunakusudia kuuzindua kupitia usiku wa sherehe za Maulid ya mkoa, kupitia usiku wa sherehe za Maulid ya mkoa wa Pwani, Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 10 2021, viwanja vya Maili Moja Kibaha. Kupitia usiku huu wa furaha wa kukumbuka mazazi ya kipenzi cha Waislamu duniani kote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa furaha hiyo tunakusudia kuuzindua mpango huo mkakati wa miaka 5 wenye thamani ya shilingi bilioni 43 insha Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu waandishi wa habari, BAKWATA mkoa wa Pwani tumedhamiria kufanya maulidi ya kimkoa kubwa. Tuna maulidi ambazo zinafanyika katika ngazi ya misikiti, katika ngazi za kata, katika ngazi ya wilaya mpaka wilaya, lakini kama mkoa na kupitia shekhe wa mkoa na baraza langu hili la mashekhe, tunawajibika kuikusanya nguvu hii ya Waislamu pamoja kupitia sherehe ya maulid, kuambizana yale ambayo yanayofuatia baada ya maulid. Kwa hiyo siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 10 2021, viwanja vya Maili Moja Kibaha vitabadilika, vitapendeza, vitatoa sura ya BAKWATA mpya ndani ya mkoa wa Pwani, namna ya kuwashirikisha Waislamu kupitia makundi yao mbalimbali na taasisi zao. Hatukusudii kumwacha muumini yoyote katika taasisi yoyote ili aweze kushiriki katika mpango mkakati huu ambao na yeye utamgusa kwa njia moja au nyingine. Ndugu waandishi wa habari, maulidi hiyo ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 10 2021 itakusanya mambo yafuatayo. Itakusanya mambo yafuatayo. Kwanza, itatanguliwa na wiki ya huduma za kijamii. Hii maulid itatanguliwa na wiki ya huduma za kijamii. Na hapa nitoe dokezo kwamba maulidi ya kitaifa kwa mwaka huu itafanyika mkoani Bukoba, Kagera. Itafanyika mkoani Kagera. Na sisi ni wadau wa maulidi ya kitaifa. Kwa maana hiyo, baraza la mashekhe mkoa limezingatia tarehe ya maulidi ya kitaifa. Tukaona tarehe hii ipite, wiki inayofuata basi mkoa wa Pwani na sisi tufanye sherehe hii kabambe kwa lengo la kumtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo tunaweza tukabahatika kwenda Kagera, tukimaliza ya Kagera tukayarudia yale ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo kutakuwa na wiki ya huduma za jamii. Katika wiki hii tunakusudia tufanye hamasisho kubwa kwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu katika suala la utoaji wa damu salama, ambacho watu wote tunakubaliana kwamba ni kilio kikubwa ndani ya hospitali za taifa, hospitali za mikoa, hospitali za wilaya. Tunahitaji kutoa elimu na elimu ya kiroho. Elimu ya kiroho mtu ikimwingia anashawishika sana kulifanya jambo. Kwa hiyo tunakusudia kutoa elimu kubwa sana kupitia mashekhe wetu wa wilaya, mashekhe wetu wa kata, lakini maimamu wa misikiti mbalimbali, na niwaombe viongozi wa taasisi mbalimbali, hata zile ambazo zisizokuwa na za BAKWATA, muda wa kuwa ni taasisi za kijamii, taasisi za Kiislamu, tushirikiane katika jambo hili. Tunahitaji wiki nzima ile waumini na wadau walioko wilayani kote ndani ya mkoa wa Pwani basi waweze kuchangia utoaji wa damu, damu iliyokuwa salama.
Tutaongea na wahusika kupitia mganga mkuu wa mkoa ili na yeye aweze kulirasimisha jambo hili kwa watendaji wake kule wilayani, waweze kushirikiana na mashehe wetu wa wilaya kuhakikisha kwamba wiki nzima waumini waliohamasika wanafika katika hospitali za wilaya na katika vituo maalum vilivyowekwa ili waweze kutoa damu salama kuwasaidia ndugu zetu wa Kitanzania na hata wale wasiokuwa wa Kitanzania, kusababisha kuendelea kubakia kwa uhai wao. Na hili hamasisho amelifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an katika Suratul Maida aya 32 pale aliposema, man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jami'an, mwenye kuiua nafsi moja pasi na hiyo nafsi kutenda dhambi ya kuua nafsi nyingine, ukaiua kwa maksudi, dhambi anazopata muhusika ni kama vile ameua umma wote duniani. Lakini Mwenyezi Mungu akasema, waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, na mwenye kuzisababishia uzima, kwa sababu uhai anatoa Mungu. Waman ahyaha, na mwenye kuzisababishia uhai hizo nafsi. Yani nafsi tumeambiwa ima ndani ya familia au tumetangaziwa ndani ya mitandao, kuna mtu anahitaji huduma fulani, amepungukiwa kitu fulani, akatokea mmoja katika wanadamu akakidhi lile takwa, huyu maana yake amesababisha uhai wa yule mtu kubakia. Sasa Mwenyezi Mungu anasema waman ahyaha, na mwenye kusababisha uhai wa nafsi kuendelea kusurvive, kuendelea kuishi, fakaannama ahya nnasa jamia, kana kwamba amesababisha uhai wa watu wote duniani. Kwa hiyo unit moja ya damu ina kheri kubwa sana, ina thawabu kubwa sana kwa mgonjwa ambaye kakosa huduma ile papo kwa papo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kupitia wiki ya Maulid, jambo la kwanza tutakalolifanya ni hilo. Na kwa nini tumelianza hili? Kwa sababu hili ndio very important. Hayo tunayokusudia yote ya bilioni 43, kama huyu ataendelea kupoteza uhai wake kwa kukosa damu, na mwingine kadhalika, na mwingine kadhalika, maana yake hatuna tarajio la badiliko, hatuna tarajio la kupata bilioni 43. Kwa hiyo ni lazima kwamba hawa wadau wetu ambao tunaowategemea lazima tuhakikishe wanakuwa na afya njema, wanakuwa na afya yenye kuleta uzalishaji mkubwa, ili lengo letu la mabadiliko liweze kufikiwa. Lakini pia katika wiki ya huduma za jamii tunakusudia kufanya swala zima la upandaji wa miti ndani ya mkoa wa Pwani wote. Na hapa niwaagize mashehe wa wilaya kuwasiliana na wahusika, ofisi ya DC, ofisi ya mkurugenzi, kuona maeneo gani, shule gani, vituo gani vya kijamii ambavyo vinahitaji kupata huduma ya upandaji wa miti. Hili ni jambo, ni ibada kwetu sisi Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulihimiza alisema, lau mmoja wenu wakati kiyama kishasimama, yani kishatokea, lakini mkononi mwake ana mche wa mti anataka kuupanda, asikiogope kiyama, aupande ule mti. Angalia maneno yalivyokuwa mazito ya Mtume, jinsi anavyohimiza umuhimu wa utunzaji mazingira. Lau mmoja wenu kiama kishasimama, kipo live, lakini mkononi mwake ana mti ambao anatakiwa kuuatiza katika ardhi, basi anasema asiutupe, aupande ule mti, pamoja na kwamba kiama kimeshasimama. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi na wiki ya upandaji wa miti linakwenda sambamba ndani ya mkoa wetu wa Pwani, kutunza mazingira, kuzidisha uotaji wa miti mipya. Tumeona kwamba serikali inapiga kelele sana, uvunwaji wa miti umekuwa mkubwa. Ile slogan ya kata mti panda mti haitumiki, kinachofanyika ni kata mti usipande mti. Sasa sisi tunahitaji kuhamasisha kupitia wiki ile ya huduma za kijamii, Waislamu tupande miti, na hiyo ndiyo miti ya peponi. Pepo yenyewe maanake imeitwa aljanna, ni bustani. Pepo yenyewe ni bustani. Lakini jambo la tatu, usafi wa mazingira kwenye taasisi za umma. Lazima tuoneshe mfano Waislamu. Huu ni mfano ambao unatakiwa kuendelezwa siku zote. Tuwe na usafi wa mazingira kwenye taasisi zetu za umma, tukianzia kwanza hospitali. Pamoja kuna watumishi, lakini tunaona namna gani sisi kama tukijitoa, Basi tunaweza tukahakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa masafi zaidi. Hospitalini, vituo vya polisi, ofisi za viongozi wa kiserikali. Hizi ni ofisi za kijamii ambapo sisi tunatakiwa kuhakikisha kwamba zinastawi katika hali iliyokuwa nzuri. Alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu jannata illa nadhif. Uislamu ni usafi, pendeni usafi, hakika peponi hatoingia mtu ambaye aliyekuwa ni msafi. Kwa hiyo hatutakiwi kuona mfereji unatoa maji machafu kisha tunainyoshea mikono serikali. Hili ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba barabara zetu, mitaa yetu, mazingira yetu, garden zetu zinakuwa safi. Kwa hiyo kupitia wiki ya huduma za kijamii kuiendea maulidi ya mkoa tarehe 23, hili tunalifanya. Lakini pia tunakusudia katika wiki hiyo kutoa misaada kwa wahitaji. Hili ni jambo ambalo halihitaji kutafutwa kwa tochi. Tuna mayatima, tuna wagane, tuna walemavu, tuna wasiojiweza wa makundi mbalimbali. Waislamu na wadau mbalimbali pesa wanazo, vya kutoa wanavyo, wanahitaji elimu. Mambo yote tunayoyaona yamechelewa, wahusika wanatakiwa wazidishe elimu. Sisi viongozi wa dini tunatakiwa tuongeze elimu ili kuihamasisha jamii kumfikia yatima, kumfikia mgane, kumfikia yule ambaye hana cha kusaidiwa, tuweze kuwasaidia, kwa sababu haya ndiyo aliyokuja nayo Mtume. Mtume anasema innama bu'ithtu mualliman, hakika mimi nimetumwa kuwa ni mwalimu katika kila eneo. Kwa hivyo tuyatafsiri mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo. Kwa hiyo kila wilaya, tukianza na wilaya mwenyeji kupitia shekhe wa wilaya hapa Kibaha, basi hili alisimamie yeye, na wilaya zote za mkoa wa Pwani, mashekhe wa wilaya wahakikishe kwamba wanaandaa utaratibu mzuri. Wiki hii kila wilaya inawajibika kivyake katika kutekeleza majukumu haya. Lakini mwisho, ile siku yenyewe ya Maulidi, na nyinyi waandishi wa habari tunawakaribisha ili muone mambo yanavyonoga ya Mtume katika viwanja vya Maili Moja. Tutakuwa na matembezi makubwa ya zafa. Zafa manake ni yale matembezi ya amani, ya kumswalia Mtume, ya kulitukuza jina la Mwenyezi Mungu, kuonesha thamani ya Mtume Muhammad katika barabara chache zitakazoteuliwa hapa hapa usoni mwa maeneo ya Maili Moja. Na zafa hizo basi zinaweza zikapambwa na wanyama kama vile ngamia biidhnillahi taala, kwa sababu ngamia kwetu sisi Waislamu tunatakiwa tumtumie kama pambo. Ndivyo alivyoelezwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina. Mwenyezi Mungu amemuumba nyumbu, ngamia na punda, mumpande na lipatikane pambo. Sasa hivi hapa hatuoni kama kuna pambo, lakini ukimuona mtu ambaye yupo juu ya mgongo wa ngamia, juu ya mgongo wa farasi, basi wewe kama ulikuwa unasoma kitabu utakifunga, unapata burudani kwa kumtazama. Sasa tunahitaji jamii ipate burudani katika matembezi ya zafa siku hiyo, ikiwa imepambwa na huyu mnyama nyeti kabisa duniani, ngamia.